Chunga Karo, chunga.
Tony, wewe!
Karo, mashamba ni mengi sana ya kuboresha. Karibu.
Katika Shamba Shape Up
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Karo, maembe ya kupendeza kweli.
Nakuambia na zinakaa tamu.
Aha.
Tony, nataka ile. Mimi nimeona ile, unaona vile ni kubwa.
Ile.
Inakaa yani tamu, imeiva.
Haya basi.
Nichukulie hiyo.
Haya, simama mbali Karo.
Nyosha mkono Tony, ndio hiyo tu. Ndio hiyo.
Kuja hapa.
Nyosha. Tony, ah.
Ngoja.
Nyosha, nyosha. Ui, maembe jamani.
Karo. Hey, naona nimekwama hapa.
Eh? Lakini sasa sitapata maembe. Eh?
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko Wote, kaunti ya Makueni.
Majina yangu naitwa Vincent Kituo Kimengi. Nafanya kazi ya kulima.
Mimi naitwa Festus Mulei, mimi ni mkulima.
Festus na Vincent ni wakulima wenye hamasa sana na wanalisimamia shamba hili kwa niaba ya Josephine.
Nilifanya ukulima kwa muda miaka 2.
Nilikuwa nafanya ukulima kwa miaka 10. Hapa kwa hii shamba ni kama tuseme miezi 8.
Ni barubaru na wana mawazo mazuri sana na wameligeuza shamba kabisa.
Katika hili shamba wana miembe, mahindi wanayopanda kwa unga na kuhifadhi mabua yake kama lishe ya ng'ombe.
Machungwa, nyanya na ng'ombe wa nyama.
Jambo! Jambo.
Jambo. Karibu, karibu.
Vincent, habari yako?
Yes, nzuri sana.
Josephine,
Festus, mambo?
Yeah. Poa poa poa.
Mam,
Festus,
Yeah.
Mzuri sana.
mko salama?
Vincent.
Sawa.
Habari ya hapa?
Mzuri.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Naendelea poa.
Na sasa katika ukulima, juu najua mnafanya ukulima. Kuna changamoto yote ambayo mnapitia?
Changamoto ni kama midudu, maji.
Aha. Na sasa katika shughuli za shamba hapa, nani sana sana anaendesha shughuli za shamba?
Si ni mimi.
Ni wewe.
Ni wewe
Kwa hivyo wewe ndio msimamizi mkuu.
Yeah.
na Josephine,
Awaonyeshe vile watafanya.
kwa sababu uko na shughuli zingine katika shamba.
Naenda kwa duka.
Nani anakuwa kwa hiyo duka?
Ni mimi peke yangu.
Ah, mchana mzima. Kwa hivyo inamaanisha katika kipindi cha leo.
Kwa hivyo tutakuwa na Vincent na Festus.
Yeah.
Si ndio? Kabla tujaanza kazi huwa tunaweka hema pali tunaita kama ofisi. Unajua mtu lazima kuwe na ofisi yake. Wacha tuweke hiyo hema
Haya.
Karibuni.
alafu tukuje. Sawa sawa?
Haya.
Haya, asanteni.
Tutaonana baadaye kidogo.
Haya.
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 Kuna ng'ombe 15. Ile majani iko pale inaweza mpaka mwezi wa 7 hivi.
Kuwa na utofauti katika shamba ni njia nzuri ya kujikinga na mabadiliko ya tabia nchi. Ng'ombe ni wazuri wa kuendana na mimea.
Vile tulikuja upande wa chakula iko na shida sana, sababu hakuna kitu inaendelea kama kitu ya kilimo, lakini tukiingia hapa tunawekelea mahindi, hiyo majani yote ni ya ng'ombe.
Vincent na Festus, waendelea na kazi tu.
Yeah. Hapa tunaendelea kazi.
Kipi kinaendelea hapa?
Hapa tunatoa makwekwe, angalia hii mahindi kama itashuti poa.
Baadaye mnafanyia nini mahindi?
Hii majani hii tunaitengeneza chakula ya ng'ombe.
Aha. Na hapa kuna changamoto ya lishe ya ng'ombe, Bwana Festus.
Changamoto iko.
Na ndio maana kuna mtaalam ambaye yuko mahali fulani anawagoja pale ili awaeleze zaidi.
Yeah.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Tuende tukutane naye.
Yeah.
Haya, twende basi.
Yeah.
Ng'ombe waliopo hapa shambani ni wanyama tu, wananenepeshwa kisha kuuzwa. Hivyo uzito na afya ni muhimu sana. Festus alieleza kuwa lishe ni changamoto kubwa sana kwa ng'ombe wake. Kwa sasa ng'ombe wanalishwa na mabua ya mahindi baada ya kuvuna magunzi. Tumekuja na Bwana John Muthama, mtaalamu wa uzalishaji mifugo wa kaunti ndogo. Bwana John, unaona hawa ng'ombe hapa nyuma?
Ndio. Hawa ng'ombe ni wazuri, ni kuipatia tu kitu kidogo alafu inajaza tu vizuri. Mnyama unampatia kitu ile inapeana carbohydrates, si ni kama mahindi?
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia huyu mnyama hata akisimama anatumia nguvu. Kupumua hiyo ni nguvu, inatoka kwa mahindi au hizo ni cereals.
Yeah.
Protein pia inahitajika kwa sababu umempatia nguvu lakini hujajenga nini mwili wake.
Mwili wake, yeah.
Na kuna zile vitu zinatumika kwa kujenga mwili wa mnyama, zile ziko rich in protein. Unaona zile ponzi za acacia zinaitwa ua kwa
Wa.
Yeah.
Kikamba, zinaitwa ua, zinakuanga mzuri wakati umepatia mnyama.
Yeah.
Kwa hivyo Bwana John anataka kusema kwamba hii protini watapata kutoka kwa mimea ambayo iko hapa hapa, si kitu wataenda kununua kwa duka.
Iko hapa hapa, hawataenda kununua.
Haya basi tu.
Hata tuseme hizi crop residues, unaona wakati umekongoa maharagwe, wakati umekongoa voyo, si ni green gram, wakati umetoa mbaazi, hizo zote inahitaji uwekee mnyama kwa ile chakula unapea ng'ombe yote.
Yeah.
Unaangalia 30% ikuwe nini protein, alafu uchanganye na ile nyasi umeweka,
Yeah.
Na hiyo itaandamana na maji
itaandamana na maji, lakini maji unaweka kando.
unaweka kando.
Na kitu yako ingine unamuwekea chumvi kando, akikula akunywe, ndio atajisikia kama anataka chumvi naende akule, na mnyama wako atakuwa amekula balanced diet.
Okay.
Ufugaji wa ng'ombe wa nyama katika maeneo kame kunahitaji uwe na ghala la malisho endapo kukatokea kiangazi. Festus alieleza kuwa lishe ni changamoto kubwa sana kwa ng'ombe wake. Mabaki ya mimea, mahindi, maharagwe au pojo ni vyanzo vizuri vya malisho. Bwana John, katika sehemu hizi ni changamoto gani ambazo ng'ombe wanapata ikiwa haswa katika upande wa magonjwa?
Ile tunasema ni magonjwa ile ya muhimu, ile inapatikana huku sana sana zinaitwa tick-borne diseases. Ni magonjwa inaletwa na kupe, na wakati umecontrol kupe, magonjwa ya ng'ombe inakuanga kidogo.
Okay.
Haya basi, Bwana Festus, mnapatia ng'ombe zenu dawa za minyoo na pia mna wanyunyizia dawa, si ndio?
Oh.
Sasa hiyo shughuli yote mnaifanyia wapi?
Tunaifanyia nje ya mahali zinalalanga.
Haya, ili wafanye hiyo kazi kwa urahisi, jambo muhimu la kufanya ni gani?
Kuna umuhimu wa kuwa na mnanda.
Ni muhimu kuwa na eneo kwa ajili ya kupulizia dawa na kuwapa tiba ili kuepuka kuwajeruhi wanyama wakati wa kuwapa huduma. Ng'ombe wa nyama pia wanahitaji banda mzuri, eneo la lishe na maji. Kwa sasa ng'ombe wanafungwa kwa kamba. Hii inawapa msongo wa mawazo na kuwazuia kuzunguka au kusongasonga. Pia wanajikwaa kwenye vilishio vilivyotengenezwa na magurudumu kuukuu, wheelbarrow chakavu na hata bila kinyweo kuonekana hapa. Kweli wanahitaji uboreshaji.
Sehemu kavu huathiriwa na wadudu wa mimea. Je, mkulima atafanyaje ili aweze kuepuka swala hili?
Changamoto za nyanya ni mingi sana. Magonjwa ni mingi sana.
Festus, hey, sasa hii ndio umeanza kuvuna ama ndio unamalizia?
Yes.
Nini inaendelea hapa?
Kumalizia na malizia.
Wacha nikuulize swali. Wewe unawezaje kupata nyanya mzuri hivi?
Kuna changamoto.
Hapo ndo naingililia. Narudi.
Thank you.
Aya. Nyanya ndiyo zao kuu la biashara ambalo Vincent na Festus wanakuza. Wanakumbana na changamoto nyingi ambazo wanatamani kuzipunguza. Hivyo tumekuja na Duncan, mtaalamu wa mimea, kuja kuwasaidia katika hili. Festus, hii nyanya umekuwa ukipanda kwa muda gani?
Yeah. Sasa hii tu iko na miezi miwili na nusu.
Ehe, pengine ungetueleza ni changamoto ipi ambayo unapitia na hizi nyanya?
Yeah. Na changamoto kama magonjwa inaleta noma kama tuta.
Wakati unaona pengine kuna shida ya magonjwa ama madudu, huwa hufanya nini?
Naenda huku Agrovet, kwa maduka ya Agrovet.
Ehe.
Kauliza dawa kama ya tuta, kapatiwa tu kadawa, kuja kupika tu nafunguza tu, lakini hakuisha yote.
Ehe.
Ya kwanza I think vile Festus anaweza fanya nyanya yake apate kuinua. Ukiangalia nyanya yake imelala chini, ambayo sasa inapata kuguza mchanga na pale magonjwa inapata kuingia sana. Next time wakati analima apate kuinua ile nyanya yake ama ifunge. Ni ile anaweka miti alafu anafunga nyanya yake. Wakati nilikuwa shughuli zangu kuangalia shamba lake, nimepatana kweli vile amesema amekuwa na shida kuu sana ya mdudu ambayo anaitwa Tuta absoluta. Ule ni ule mdudu sugu sana kwa kilimo cha nyanya.
Wadudu wanakula matawi kutoka ndani na kubakisha alama nyeupe.
Anaharibu ile matawi ambayo tunasema ni sufuria ya mmea. Matawi ndio inapika chakula ambayo inapelekwa kwa matunda na kuendeleza ile kukua kwa ile nyanya. So lakini leo nimeletea Festus suluhisho kutoka Syngenta. Tuko na dawa inaitwa Volume Talgo. Ni dawa ya kunyunyizia kukingana ama kupigana na wadudu wote wa nyanya, especially Tuta absoluta. Anatumia mililita 20 kwa bobo lake la lita 20 ya maji. Pili, nikiwa shughuli zangu pale nikiangalia shamba nimepata ako na magonjwa. Na hii ni ile magonjwa sugu sana bado ya nyanya ambayo tunaita ni baridi. Ukiangalia matawi imechomeka, na vile matawi ikichomeka unapata inapunguza chakula ambayo tunasema matawi inatengeneza kupeleka kwa yale matunda yake na kuendeleza kukuza nyanya yake.
Wakati maji yanatua kwenye majani ya mmea na hali ya hewa ikiwa ya joto, hii hutoa nafasi na hali nzuri ya kuvu kuota. Ni hii kuvu ndio inasababisha koga au doa ya kuchomeka katika nyanya. Kukinga kutokana na kuchomeka au blight, changanya gramu 50 ya Ridomil Gold kwa maji ya lita 20. Kwa hivyo, kwa kurejelea, kutofautisha kati ya kuvu la Tuta absoluta na kuvu ya blight, tuta ina mistari meupe kwenye matawi, ilhali blight, matawi au majani yana alama au madoa za udhurungi na nyeusi. Kukinga kutokana na Tuta absoluta, changanya mililita 20 ya Volume Tago kwa lita 20 za maji. Kukinga kutokana na kuchomeka au blight, changanya gramu 50 ya Ridomil Gold kwa maji ya lita 20. Unapopuliza, subiri wiki 1 hadi 2 kabla ya kupuliza tena. Kukiwa na unyevu, puliza kila wiki. Kukiwa kukavu, pulizia kila wiki 2. Wakati wa kupulizia, hakikisha umejilinda vyema. Uwe na kofia, miwani, barakoa, kabuti na viatu vya mabuti.
Ni vyema wakati Festus anaingia ama mkulima mwingine yoyote, wakati anaingilia kilimo, iwe ni ya mimea yoyote, wacha apate kupata maelezo kwa mtaalamu wakati anaanzia kilimo chake, ili anampea ile tunaita spray program.
Ratiba ya unyunyiziaji dawa ni taratibu unayopewa na mtaalamu wa mimea kwa kila mmea. Itakujulisha ni lini kupulizia na ni nini kupuliza. Pia inakuonyesha ni muda gani unahitaji kungojea baada ya kupulizia kabla ya kuvuna. Hii ni muhimu kukulinda wewe, jamii yako na wanunuzi wa mazao yako. Kwa taarifa au habari zaidi, wasiliana na iShamba kwa nambari 0711082606.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, tunatarajia kukosa mvua au kuwepo mvua kidogo sana Kenya nzima. Kaskazini, mashariki ya juu na ya chini, ikijumuisha Mandera, Wajir, Isiolo, Meru, Tharaka, Kitui na Makueni, kutakuwa na mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Hata hivyo, upande wa chini wa Garissa katika ukanda huu ndio pekee kunatarajiwa kuwa na mvua ya hadi milimita 75. Kaunti nyingi za pwani zitapata mvua ya wastani ya hadi milimita 50 wiki nzima. Hii inajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Hata hivyo, Tana River na Taita Taveta zitakuwa na mvua kidogo chini ya milimita 15 katika wiki. Kaunti za katikati mwa Kenya kama vile Murang'a, Nyeri, Nyandarua na Laikipia, vilevile Nairobi na Kiambu zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Bonde la Ufa la kaskazini, katikati na kusini pia kutakuwa na mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Hii itakuwa Turkana, Pokot Magharibi, Baringo, Samburu, Bomet, Nakuru na Narok. Hata hivyo, kaunti za Trans Nzoia, Nandi na Kericho zitapata hadi milimita 50 za mvua katika wiki. Ukanda wa Magharibi na Nyanza utakuwa na mvua kidogo hadi mvua ya wastani ya kati ya milimita 5 hadi milimita 50 wiki nzima. Hii itasambaa katika kaunti za Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga hadi Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii na Migori. Mkulima, kagua mahindi yako kwa ajili ya wadudu kama viwavijeshi na mabuu au stem borers kila siku na wadhibiti kwa viwadudu vilivyopendekezwa, kwani wanaweza kuharibu mazao yako na kupunguza mavuno. Kama una nyasi kama vile Boma Rhodes katika hatua ya kutoa maua, sasa ndio wakati mzuri wa kuvuna na kutengeneza hay. Vuna na acha nyasi zinyauke kwa siku 2 hadi 3 kisha zifunge kwa mafundo. Msimu wa baridi huja na magonjwa ya kuvu kama vile blight au kuchomeka ambayo ni kawaida kwenye mazao ya kilimo cha mboga na matunda yakijumuisha nyanya, maharagwe, viazi, hoho na hata kahawa. Kagua shamba lako kila siku kuweza kuyatambua na kuyadhibiti kutumia viuakuvu vilivyopendekezwa. Kwa dondoo zaidi na utabiri wa kina kwa ajili ya eneo lako, wasiliana na iShamba. Piga simu 0711082606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Na baada ya mapumziko, tunajifunza mengi kuhusu kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa, na pia tunagundua aina ya mbegu ya maharagwe inayoshamiri katika maeneo makavu.
Hapo sasa. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Katika awamu hii tunajifunza kuhusu maharage maalum kwa ajili ya maeneo kame. Lakini kwanza tunagundua mengi kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Kuelewa mabadiliko ya tabia nchi ni ngumu, lakini ukitumia utabiri wa hali ya hewa utaweza kujiepusha na hasara kwenye shamba lako.
Huku hali ya anga inakuanga juu sana.
Joto.
Joto, maji inakuwa chache na mimea inaanza kuharibika. Mvua inakuwa kiasi tu.
Vincent,
Yeah.
nini inaendelea hapa?
Tunaweka hizi drips
Drips ya kupanda nini?
kupanda mahindi.
Mnatumia drips kupanda mahindi?
Yeah.
Hapa lazima kuna kitu ambayo sielewi, lakini tutaelewa tu. Wacha niende nirudi. Sawa.
Sawa.
Haya, endelea na kazi. Kuelewa mabadiliko ya hali ya hewa ni ngumu na jinsi ya kuendana nayo ni muhimu kwa kila mkulima. Ndio maana tumemuita Paul Murage kutoka idara ya hali ya hewa ya Kenya. Unajua watu wengi wanasema Ukambani hakuna maji. Nyinyi mnatoa wapi maji?
Maji tunatoa kwa mto.
Na mto iko wapi?
Ni kama kilomita 1.
Kilomita 1.
Yeah.
Kwa hivyo hii maji lazima mupump.
Yeah.
Kwanza ni kushukuru nyinyi mkiwa vijana, kwa sababu mvua hapa kwa mfano, mko pahali ya kiangazi, but mnaonesha inawezekana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Inawezekana.
Yeah.
Kwa hivyo zaidi nimezunguka hapa, kuna kitu moja imenifurahisha, vile wanalima. Kwanza vile wamepanda hapa juu. Mvua ikinyesha itaingia kwa hizi mitaro hapa tumekanyanga.
Yeah.
Na mizizi ya hii mahindi Kwa sababu inaenda chini, itakunywa maji kutoka chini. Nyinyi mko na maji ya kulima, walakini vile mulitime mzuri, mpande kabla msimu ianze, ili msimu ikianza mnaasha gharama hiyo ya kupiga maji. Naona kama vile sasa vile anafanya.
Ni werevu hawa.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu uko na maji, usigojee kama ule mtu mwingine ambaye hana maji yako.
Unaweza kutumia umwagiliaji vizuri. Fanya upanzi wa mimea yako mapema ukitumia umwagiliaji. Pindi mvua kidogo inapoanza kunyesha, itasaidia mimea yako kukomaa na kuzalisha mapema. Ina maana unaweza kuuza mazao yako sokoni kabla ya wengine.
Uza ikiwa hii ya kuchemsha, green maize, iko na pesa sana.
Yeah.
Usianze kuangalia soko ya hapa Mumbuni, hapa Kidhomi. Angalia town kubwa. Mahindi saa hiyo iko hivyo green, ndio hata majani iko mzuri na ng'ombe.
Yeah.
Jioni unarudi kwa hii shamba, Unapanda kitu ingine.
Yeah.
Mahindi mabichi ni mahindi yanayovunwa wakati bado hayajakomaa, yakiwa na maziwa maziwa. Unapovuna mahindi mabichi, inamaanisha unapata bei nzuri. Unaweza kutumia malisho mabichi kutengeneza silage na unaweza kupanda zao jingine mapema.
Kitu kingine Kalo, ningetaka kuwafundisha, usipande nyanya yote pamoja, gawanya vipande kwa shamba. Hii ikitoka, hiyo ingine na ina ni kama lili. Umepata hivi sasa? Kwa hivyo si ati nyanya zako zote zimetoka. Kitu kingine nimeobserve hapa mnafanya mzuri, upanzi wa matunda. Unaona hii maembe na machungwa.
Matunda iko kwa wingi.
Mahindi ikipotea unauza matunda. Kwa hivyo sasa umeongeza hata forest cover kwa shamba yako.
Yeah.
Umepunguza erosion huwa inaletwa na upepo.
Mmomonyoko wa udongo.
Mmomonyoko wa udongo. Kitu yangu ya mwisho. Mko na kipimo ya kupima mvua ile inanyesha hapa kwenu?
Hata
Tunaangalianga tu kwa simu.
Unaangalia kwa simu. Na sasa ndio tuko hapa, uwe ukipata utabiri ya hali ya anga kwa simu yako.
Yeah.
Inatoka kwa idara ya utabiri ya hali ya anga. Unapata kwa simu yako kutoka kwa iShamba. Unapata mvua ya hii wiki ni kiwango hii. Na kutanyesha siku gani? Kwa sababu hizo siku kunanyesha, usinyunyizie ili hasara usiende kwa hizi mbegu.
Okay. Yes. Ai, hapa mtapata kila kitu hapo kwa shamba. Unaona kwa una ujuzi? Ai.
Uboreshaji unaendelea. Kamau anahitajika kumaliza kizimba au zizi na banda la kulishia ng'ombe.
Katika sehemu kame, wakulima wengine wanatumia unyunyuziaji kama njia ya kukuza mazao yao. Lakini je, wanaweza kukuza mazao ya sehemu kame wakitumia njia hii?
Hapa challenge iko ya maji. Nikakaa chini na boss nikamwambia tuweke drip, tuangalie kama hii shamba kama itabadilika.
Festus na Vincent, habari zenu?
Yeah. Salama.
Unapanda zao gani?
Hapa tunapanda mahindi na maharagwe.
Bila shaka hilo ni wazo mzuri, lakini unajua utaalam pia unahitajika. Kwa hivyo nyinyi muendelee na shughuli zenu, mimi nimalize chai yangu nikienda kumtafuta mtaalam, alafu tupatane baadaye. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Haya, endeleeni.
Yeah.
Japokuwa Vincent na Festus wanamwagilia shamba lao, bado wanakabiliana na changamoto kama wakulima wengine wa eneo kame. Ndio maana tumemleta Boaz Waswa kutoka CIAT, kituo cha kimataifa cha kilimo, kuja kusaidia wakulima wetu.
Sehemu kama hizi kame, yale mambo ambayo tunahimiza kabisa ni wakulima kwanza kabisa waweze kuwa na mbinu za kuweza kuhifadhi maji kwenye shamba. Kuna ile ambayo tunaita drip irrigation.
Yeah.
Pale ambapo unanyunyiza maji kidogo kwa mfereji kwenye mmea, kwenye mmea, kwenye mmea.
Wakulima wetu wamezungumzia kuhusu zao lile ambalo watapanda, watachanganyisha mahindi na maharage. Hiyo inafaa
Ndiyo, inawezekana kuchanganyisha mahindi na maharagwe lakini kuwe na mpangilio, kwa sababu usipopanga vizuri kutakuwa na ile tunaita competition.
kwa pamoja, Hebu tusikie kutoka kwa Festus atatumia mtindo gani wakati unapochanganya maharagwe na mahindi, utayapanda ukitumia mtindo gani?
Maharagwe naiwekelea kati ya michungwa, huku kati ya michungwa.
Huo ni mtindo mzuri Bwana Boaz.
Yeye ameweza kuangalia shamba lake akaona zile nafasi ambazo ziko katikati ya miti ambazo anaweza tumia kupanda mmea kama maharage. Lakini pia kuna mbinu ambazo unaweza fanya ukasema namna gani? Mtaro mmoja niweke maharagwe, mtaro mwingine niweke nini? Mahindi.
Mahindi.
Hivyo pia utaweza kupata maharagwe mengi na pia mahindi mengi wakati mmoja.
Kwa nini mkulima achanganyishe mazao?
Haswa wakati huu ambapo kuna ukame, ni kama kuwa na bima, ili mmea mmoja ukikosa kukua, ule mwingine uweze kufanya nini? Kunawiri.
Yeah.
Maharagwe ni mmea mzuri sana wa kuweza kupanda pamoja na mimea mingine, haswa mahindi, mtama, mawele. Inaweza kuwa vizuri kule chini. Jambo lingine pia, ukiweza kupanda maharagwe kwenye shamba, yanaongeza rutuba kwenye shamba lako. So ukiangalia haswa wakati huu wa kiangazi, maharagwe yako climate smart.
Aha.
Ndio.
Festus, unasikia umepanda maharage, ulipanda aina gani?
Okay. Ile ya yellow.
Yellow.
Maharagwe haya ni mazuri kwa sababu ni mojawapo ya yale maharagwe ambayo yanakuwa haraka.
Si mabaya ya.
Ndio, utafiti umeweza kuleta maharagwe mengine ambayo yanafanana na nyayo.
Yeah.
Hayo maharage ni gani?
Hayo maharagwe yanaitwa nyota, ambayo yanakuwa haraka. Siku 70 yapo tayari, na pia yanastahimili ukame na kiangazi. Maharagwe haya pia yana madini ya iron na zinc ya kiwango cha juu kuliko maharagwe mengine ambayo tunayo. Hiyo inamaanisha haya maharagwe yana lishe bora zaidi.
Aha.
Mkulima tunamhimiza uweze kuanza na mbegu ambayo ni safi, kutunza kutokana na wadudu waharibifu, na pia uangalie magonjwa.
Okay.
Ukiweza kuyatunza hivyo na ukaipatia mbolea, una hakika kuvuna. Uzuri mwingine wa nyota, yanazaa vizuri sana. Yanaweza kuzalishia hadi magunia 8 kwa 12 kutokana kwa hekari moja.
Kutoka kwa ekari.
Na hiyo pia itaandamana na vile umetunza maharagwe yako.
Okay.
So yanazaa zaidi kuliko maharagwe mengine ambayo tuko nayo.
Okay.
Kupanda mbegu zilizokusudiwa kwa maeneo makavu inahakikisha unatumia vema mvua kidogo inayopatikana. Maharagwe aina ya Nyota ni mbegu itakayokupa magunia 8 hadi 12 za kilo 90 kwa ekari ikisimamiwa vema.
Na haswa wakati unafanya mambo na irrigation, ni vema kuangalia kule mwisho, yakishaweka maua, yakishaweka zile pods, ni kuanza kupunguza maji kidogo kidogo ili yafanye nini? Yakomae na yakauke. Kwa sababu ukiendelea kuyapa maji yanaendelea kukaa nawiri.
Okay.
Kwa hivyo, kumbuka mkulima, unapotumia umwagiliaji au unyunyuziaji, mbegu zilizokusudiwa kwa maeneo kame huzalisha zaidi. Kumbuka, mbegu ya maharagwe ikishakomaa, anza kupunguza maji taratibu mpaka utapokatiza maji ili ikauke. Maharagwe ya Nyota hukomaa haraka na ukitumia umwagiliaji au unyunyuziaji inamaanisha utavuna maharagwe yako wakati wakulima wengine bado, na bei ni mzuri, pesa zaidi kwa mfuko. Haya basi, karibuni wakulima wetu.
Tuingie. Karibu kwenu kwenu, karibu.
Yes.
Haya, angalieni hapa.
Usiogope, angalia huko.
Banda la ng'ombe limekamilika kutoka eneo la wazi hadi banda nzuri.
Kutoka magurudumu makuukuu yaliyokatwa, wilbaro chakavu hadi kuwa na maeneo mazuri ya vilishio na vinyweo vya maji.
Sasa ng'ombe wana kizimba kizuri kwa ajili ya kupigwa dawa na kupewa tiba. Basi tumekuwa nanyi hapa katika Shamba Shape Up pamoja na wataalam. Labda mtuambie hisia zenu. Mmefurahi nasi kuwa hapa Josephine?
Ndio, tumefurahi.
Ehe.
Tumefurahi sana.
Tumefurahi sana.
Hakika keja hii haiko sawa sana.
Kama mmefurahi nasi tumefurahi, na kwa hivyo tungetaka kusema kwa heri.
Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri.